Bismillahirrahmanirrahim. Kwa majina naitwa Salim Mohamed Omar, ni mshauri nasihi katika hospitali ya Rahma. Tupo katika mwendelezo wetu wa utoaji wa huduma ya elimu ya afya ya mama na watoto. Leo hii tumeandaa mjadala mfupi utakochukua dakika 15 mpaka 20 tayari kujadili sababu za vifo vya mama na watoto vinavyotokea ndani ya wiki 6 za uzazi. Na tunatoa sababu zinazopelekea, lakini na vile vile kila maradhi yanakuwa na sababu zake, na vile vile kuna njia za kujitahadhari ili tusije kupata isivikatokea hivyo vifo vya watoto ndani ya wiki 6 za uzazi. Kwa hiyo siku ya leo tutaelezea sababu zinazopelekea vifo ndani ya wiki 6 za uzazi, na vile vile tutaelezea sababu za kujilinda ili vifo kwa ajili ya kupunguza vifo visivikatokea ndani ya wiki 6 za uzazi. Tunao wataalamu wetu wa afya katika hospitali yetu. Tutawaomba wajitambulishe majina yao. Karibuni.
Kwa majina naitwa Joha Suleiman Saif, ni muuguzi mkunga hospitalini Al Rahma.
Kwa majina naitwa Joha Mohamed Said, ni muuguzi mkunga hapa hospitalini ya Rahma.
Kwa majina naitwa Kulthum Abbas Musa, nikiwa muuguzi mkunga katika hospitali ya Rahma.
Asanteni sana kwa utambulisho wenu kwetu. Tupo tunaendelea kuzijadili sababu zinazopelekea vifo kwa mama na watoto. Tutamkaribisha Sister Joha katika kuelezea kwetu. Karibu sana.
Asante ndugu Salum kwa kunipa nafasi hii. Mimi nitaanza na sababu kuu ambazo zinapelekea kifo cha mama mjamzito, ambazo kuna sababu nyingi sana, ila miongoni mwa sababu hizo ni kama zifuatazo. Sababu ya kwanza ni mama kutokwa na damu nyingi ukeni kabla ya kujifungua na baada ya kujifungua. Sababu ya pili ni mama kupata kifafa cha mimba, ambayo hii inasababishwa na sababu kuu tatu: mama mjamzito kuwa na presha kubwa, mama mjamzito kuvimba mwili na mama mjamzito kuwa na mkojo mchafu. Sababu ya tatu ni kumeguka kwa zalio kabla ya wakati. Kiuhalisia zalio linatakiwa litoke pale baada ya mama kutoa mtoto, lakini ikiwa zalio limetoka kabla ya mtoto kutoka, basi mama anaweza akapoteza maisha pamoja na mtoto wake. Sababu ya nne, mama kuwa na maambukizi, ambayo maambukizi yenyewe ni kama ifuatavyo: mama kuwa na malaria, mama kupata maambukizi ya homa ya ini, mama kupata maambukizi ya ukimwi ambayo ni maambukizi ya zinaa, gonorea pamoja na kaswende, ambayo hapo awali hakupata matibabu ya aina yoyote. Sababu nyingine ya tano ni amniotic embolism. Hii inatokea pale ambapo maji ya uzazi ya mama yanachanganyika na mfumo wa damu, ambapo inapelekea kifo cha ghafla cha mama.
Asante sana Sister Joha kwa kutuelezea sababu kuu zinazopelekea vifo kwa mama. Lakini katika mada yetu ya mwanzo tulielezea sababu kuu za vifo vya mama na watoto. Bado hatujapata uweledi na uelewa kuhusiana na vifo vya watoto vipi vinatokezea wakati wa miezi 6 ya uzazi, wiki 6 za uzazi. Kwa hiyo tunamkaribisha Bi Kurusumu ili kupata uelewa zaidi na ufafanuzi juu ya vifo, vipi watoto wanapata vifo kwenye wiki 6 za uzazi. Tunakukaribisha sana Bi Kurusumu kutuelezea jambo letu hili.
Asante sana ndugu Salim na asante sana Sister Joha kwa kutuelezea jinsi gani ya vifo vya mama na mtoto wakati wa kipindi cha wiki 6 za uzazi. Sasa hivi nitazungumzia kuhusu vifo vya watoto wachanga katika wiki 6 za uzazi. Sababu ya mwanzo inopelekea kifo cha mtoto ni kutokupumua vizuri wakati wa kuzaliwa. Kitaalamu tunaita birth asphyxia. Ya kwanza hiyo. Ya pili tunasema ni infection, yani maambukizi. Watoto wengine wanakuwa wanazaliwa na maambukizi. Sababu nyingine ni tetanus ya mtoto mchanga. Kwa vile tulishazungumza katika mada za nyuma kwamba vifaa vyetu tunavyotumia ni vya mabati. Kwa hiyo watoto wengine mara nyingine hutokezea wakapata hiyo neonatal tetanus. Na sababu nyingine ambayo naizungumza ni ya mwisho, tunaita spinal bifida, ambayo watoto wanazaliwa na mgongo unakuwa uko wazi. Mara nyingi watoto wanaozaliwa na mgongo wazi mara nyingi huwa hawaishi.
Asante sana Sister Bi Kurusumu kwa kutuelezea sababu Ya vifo vya watoto ndani ya wiki sita za uzazi. Kama awali tulivyozungumza, tulielezea mada yetu ni sababu za vifo vya watoto na mama, vifo vya watoto na mama ndani ya wiki 6 za uzazi. Kwa kuendelea mjadala wetu tuliozungumza awali, tutamkaribisha Sister Joha kwa ajili ya kujua jinsi gani ya kupunguza vifo vya watoto na mama ndani ya wiki 6 za uzazi. Sister Joha, karibu sana.
Asante sana ndugu Salum. Kama tulivyowasikia sister wenzangu walivyoelezea ni sababu zipi zinazopelekea vifo vya mama na mtoto, lakini hizi sababu pia zinaweza zikakingika na kuzuia vifo vya mama na mtoto na kupunguza ile idadi ya vifo vya mama na mtoto.
Ndio.
Kwa hiyo sababu, yani jambo la kwanza ni kuwahi kuhudhuria kliniki.
Okay.
Mara tu mama anavyojihisi mjamzito anatakiwa awahi kuhudhuria kliniki, asisubiri miezi 8 au miezi 7 ndo akahudhuria kliniki. Kama tunavyojua ukomo wa mimba ni miezi 9, kwa hiyo mama akijigundua tu tayari ni mjamzito anatakiwa aanze kliniki. Mahudhurio ya kliniki yanatakiwa yasiwe chini ya 8.
Okay.
Mama akihudhuria kliniki mapema tunawahi kugundua matatizo tofauti tofauti kama shinikizo la damu au tunasema pressure, upungufu wa damu tunapata kujua, na pia tunapata kujua maendeleo ya mtoto akiwa tumboni.
Ndio. Ndio. Sasa.
Jambo jingine ni kufata maelekezo sahihi ambao tunapewa na wataalamu wa afya mama anavyokuja kliniki.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano, mama anavyoenda kliniki anafundishwa ni zipi dalili hatari za mimba.
Sasa.
Kwa hiyo pale anapofundishwa anatakiwa azijue kwa makini. Kwa maana akizihisi au akiziona anatakiwa arudi haraka hospitalini. Kama tumeambiwa hapa, vifo vya mama na mtoto, mama anaweza kafa akitoka damu ukeni either kabla au baada ya kujifungua.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo mama hatakiwi kutoka damu ukeni wakati ana mimba. Kwa hiyo tukiona damu ukeni tunatakiwa turudi haraka hospitalini. Kwa hiyo hivi vitu tunazungumza nao wamama wajawazito wakija kliniki.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo tukizungumza nao wanatakiwa wavisikie kwa makini na wavitekeleze pindi vinavyotokea.
Sasa. Ndio.
Na matumizi sahihi ya dawa.
Ndio.
Matumizi sahihi ya dawa wanazoandikiwa kule kliniki. Kwa mfano, mama amekuja na ameonekana tayari ana shinikizo la damu au presha yake iko kubwa, ataanzishiwa tu dawa.
Ndio.
Kwa hiyo akianzishiwa dawa atumie kwa usahihi.
Ndio.
Atumie kwa usahihi, arudi kwa wakati kliniki kwa ajili ya kumonita maendeleo ya presha yake.
Okay.
Na pia kuna zile dawa za nyongeza ambazo mama pia anapewa akija kliniki.
Ndio.
Kwa hiyo zile dawa za nyongeza zinamkinga mtoto asizaliwe na ulemavu ambao utampelekea kufa.
Okay.
Kama hapa Sister Bi Kulthum alivyotuambia, kuna kaizungumzia spina bifida, mtoto kuzaliwa na mgongo ambao uko wazi.
Yeah, okay.
Hii inapelekewa na ukosefu wa madini ya chuma, folic acid tunasema.
Sasa.
Kwa hiyo mama akiwa na ukosefu wa madini chuma mwilini, ina maana anapelekea mtoto ambaye amezaliwa na ulemavu ambao hautomwezesha kuishi, atakufa tu.
Ndio. Sasa.
Kwa hiyo tutumie matumizi sahihi ya hizi supplement au dawa za nyongeza ambazo tunapewa kliniki.
Sasa.
Kwa kumalizia ni matumizi sahihi ya neti. Kwa hiyo mama mjamzito anatakiwa alalie neti na kwa ajili ya kujikinga na malaria, na hivyo kila anavyohudhuria kliniki lazima apime malaria. Kwa hiyo yakikutikana malaria anayo, ina maana mama atatibiwa. Lakini kama mama atalalia neti vizuri, hatutegemei kama atapata maambukizi ya malaria.
Asanteni sana kwa kushiriki, natumai mmefaidika kuhusiana na mada tuliyoelezea leo. Tukutane tena kwenye mada zinazofuata. Asanteni sana, usahau kusubscribe, kushare and kulike na kucomment katika channel yetu.